Katika ulimwengu wa burudani na mitandao ya kijamii, majina ya mastaa mara nyingi huchanganyika yakileta gumzo, tetesi na simulizi za mapenzi. Moja kati ya majina yaliyotikisa sana Bongo na nchini Nigeria ni Priscilla Ajoke Ojo, mrembo ambaye jina lake limeunganishwa moja kwa moja na staa mkubwa wa muziki wa Bongo Fleva Juma Jux Mkambala. Lakini yeye ni nani? Amepitia nini? Na kwa nini hadi leo jina lake linaendelea kuwa gumzo kila mara linapoguswa sambamba na Juma Jux? Priscilla alizaliwa tarehe 13 Machi 2001 huko nchini Nigeria, akiwa binti wa mwigizaji nguli wa Nollywood Iyabo Ojo. Tangu akiwa mdogo, maisha yake yalizungukwa na tasnia burudani kutokana na jina kubwa la mama yake, lakini haikuwahi kumfanya apotee katika kivuli cha mama. Alichagua kusimama na kujitengeneza jina lake kama mwanamitindo, mshawishi wa mitandao na msanii wa urembo. Urembo na mvuto wake wa asili vilimfanya apate nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, huku akikusanya maelfu ya wafuasi waliomwona kama mfano mwanamke mdogo mwenye dira kubwa. Licha ya mafanikio, Priscilla alikulia akipambana na changamoto ambazo wengi wa watoto wa mastaa hupitia: shinikizo la kijamii, mashabiki wanaopenda kufuatilia kila hatua yake, na hata tetesi ambazo mara nyingi huibuka mitandaoni. Lakini tabia yake ya kutokuwa na papara na moyo wake wa kujiamini ulimtengenezea nafasi ya kuonekana kama msichana shupavu anayetafuta njia yake mwenyewe. Safari yake ya kimapenzi na msanii Juma Jux, maarufu pia kama African Boy, ndio sehemu iliyoibua mjadala mkubwa zaidi mitandaoni. Wawili hawa walikutana kwa mara ya kwanza nchini Rwanda na mara moja walivutiana. Jux akiwa ameshapitia misukosuko mingi ya kimapenzi, ikiwemo mahusiano yake ya muda mrefu na Vanessa Mdee, alihisi amepata mtu mpya wa kumtuliza moyo. Na kwa upande wa Priscilla, aliona kwa Jux kitu ambacho si kila mtu ataweza kuona, mtu anayejua kupenda kwa dhati na mwenye malengo makubwa. Mnamo mwaka 2025, penzi lao lilihitimishwa kwa ndoa ya kifahari ambayo iliwashangaza mashabiki wengi barani Afrika na duniani. Picha na video za harusi yao zilisambaa kila kona ya mitandao ya kijamii, huku mashabiki wakishangilia, lakini wakijadili tofauti ya umri kati yao. Jux akizaliwa mwaka 1989 akiwa na zaidi ya miaka 35, wakati Priscilla akiwa na miaka 24 tu pekee. Wapo waliokosoa tofauti hiyo ya umri, lakini wawili hawa waliamua kuishi kwa misingi ya upendo na sio maneno ya watu. Katika mahojiano, Jux alikiri wazi kuwa mara ya kwanza alipomuona Priscilla, moyo wake ulijua mara moja kwamba huyu ndiyo mtu wake, na Priscilla naye hakusita kueleza kwamba uhusiano wao ni wa kweli, wa kirafiki na wa kimapenzi, akifafanua kwamba it feels good to love right, yani inahisi vizuri unapopenda mtu sahihi. Kauli hiyo iliwagusa mashabiki wengi, hasa vijana wanaotafuta mapenzi ya kweli. Lakini safari yao haikuwa rahisi kila wakati. Baada ya ndoa, mitandao ililipuka kwa tetesi, mijadala na hata kejeli. Baadhi ya watu walidai kwamba uhusiano huu ni wa kibiashara au publicity, wengi wakisema Priscilla ni mdogo mno kwa ndoa. Lakini kijana huyu jasiri alisimama kidete, akisisitiza kwamba yeye ni mtu wa maamuzi na anajua anachokitaka. Hata mama yake Iyabo Ojo alionekana kumtia moyo binti yake, akisema kuwa maisha ya ndoa ni safari ya watu wawili na maamuzi ya binti yake ni heshima kwake. Zaidi ya mapenzi, Priscilla anaendelea kujijengea jina lake kama mwanamitindo na mfanyabiashara kijana. Ameanzisha miradi ya mitindo kushirikiana na makundi makubwa ya Nigeria, na sasa anapanua upeo wake hadi Afrika Mashariki kupitia jina la msanii Jux.
Kwa mashabiki wake, yeye ni mfano wa mwanamke anayeweza kuwa mrembo, upendo na ndoto kubwa kwa wakati mmoja. Leo hii jina la PriscillaOjo limekuwa gumzo katika anga za burudani, si kwa sababu ya ndoa tu, bali kwa sababu ya uthubutu wake kutoka kuzaliwa katika familia ya kistaa, kukua mitandaoni akifuatiliwa, kupendana na mwanamuziki mkubwa Tanzania hadi kuamua kuolewa kwa upande wake. Ni safari ya mafundisho makubwa, inatufundisha kwamba maisha si ya kufuata maoni ya watu, bali ni kuishi kwa furaha na kusimama kile unachokitetea, yani unasimamia mipango yako ambayo itakuletea amani. Priscilla amehusishwa kwenye vitu vingi na penzi lao lilizungumzwa kwenye vitu vingi, na wengi walisema penzi hili halitaendelea. Baada ya kutangazwa kwa ndoa ya Jux na Priscilla, wengi walianza kuyahusisha mahusiano ya nyuma ya Priscilla kutoka huko nchini Nigeria, huku wengine wakizihusisha tetesi kwamba mwanamke huyo sio mtu ambaye atatulia na Jux. Mpaka leo hii Mungu amewabariki Priscilla na Jux, wanategemea kupata mtoto wa kiume, na ukipita kwenye mtandao au kwenye page ya Instagram ya Jux na Priscilla utaona sherehe ambayo ameifanya ya kutarajia kupata mtoto wa kiume, na Mungu amewabariki familia yenye furaha na upendo, na tuendelee kuombea ili mtoto wao azaliwe kwa amani na upendo. Ni moja kati ya historia inayowafurahisha watu wengi mpaka leo hii, wakisikia wanaona maana halisi ya upendo. Priscilla aliwahi kuzungumza kwa mara ya kwanza alivyomwambia mama yake kuhusu kutaka kuolewa na kumpenda Jux, hakukubali na aliona kama mtoto wake amekurupuka katika maamuzi. Lakini leo hii mama wa Priscilla ana furaha zaidi tofauti na aliyokuwa nayo mwanzoni. Ana furaha kuona mtoto wake amepata mtu sahihi, na Jux ana furaha pia kuona amepata sehemu sahihi. Hapo mwanzo alizunguka, alitafuta sehemu nyingi, akaona huyu ndo mwanamke sahihi wa kuzaa naye. Hapo nyuma alishawahi kuzungumza kwenye interview kadhaa na kusema kwamba wanawake wengi aliotembea nao hakuona mwanamke sahihi wa kuzaa naye. Hadithi ya Priscilla na Jux ni kumbukumbu kwamba upendo haujali mipaka ya umri, taifa wala mitazamo yao. Mitazamo ya watu ni mengi, na hii ni hadithi ya kizazi kipya cha Afrika kinachokuja kupenda bila uoga na kuishi maisha ndoto zao. Ni moja kati ya historia ambayo wengi inawafurahisha, moja kati ya kitu ambacho wengi kimwagusa kuona Jux leo hii anatarajia kupata mtoto kwa muda mrefu. Maneno yalikuwa mengi, vitu vilikuwa vingi, na sasa hivi kila kitu kinaenda kwenye ushindi. Makala hii imekujia moja kwa moja kutoka hapa. Nikukumbushe kusubscribe na turn on alama notification kwa ajili ya kupata makala nyingi zaidi kama hizi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.